Nitaigawa, nitaiendeleza Jumapili ili leo kuwe na nafasi ya watu kuendelea kunanii, lakini ni mafundisho ambayo Mzee Nkila alivyoomba, mafundisho ambayo ni mapana kidogo, ni vizuri ni tuyapanue kidogo ili yaweze kulifaa kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Basi tusome neno la Mungu kutoka katika Zaburi sura ya 92 mstari wa 13 na 14. Neno la Mungu linasema, waliopandwa katika nyumba ya Bwana watastawi katika nyua za Mungu wetu, watazaa matunda hadi wakati wa uzee, watajaa utomvu, watakuwa na ubichi. Tuombe. Baba Mungu, tunakushukuru sana. Asante kwa kutukumbusha kulijua neno lako, jinsi unavyotufundisha usiku na mchana. Tunaona jinsi unavyojidhihirisha katika maisha yetu na hata unavyotupa mafunuo ya kulichambua na kulijua neno lako. Baba Mungu, tunakushukuru sana. Sema nasi sasa katika hiki kipindi kifupi kwa ajili ya neno hili, kwa Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe huko nje. Amen, amen. Ninapenda nimshukuru Mungu kwa ajili ya mchungaji aliyotuletea somo la kumaliza mwaka. Mimi nimeona na mimi niunge hapo hapo kwenye somo alilomaliza mwaka, somo la Christmas, somo la Immanueli, Mungu pamoja nasi. Ni somo zuri, Mungu pamoja nasi. Wote waliotoka hapa kushukuru wamekuwa kama wamezungumza na mimi, na hasa huyu kijana wangu huyu wa Kila, ni kama alikuwa anaongea ongea na mimi kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Ni somo ambalo linatuelekeza katika kujua. Tumefundishwa maana ya Immanueli, Mungu pamoja nasi. Na ukisoma hii Zaburi ya 92, ni zaburi ambayo ilikuwa inaimbwa siku ya Sabato na Wayahudi. Ukisoma wachambuzi, kuna pahala wanasema hii zaburi ni ya Daudi, hii zaburi iliandikwa na Daudi, hii iliandikwa na nani nani, hii iliandikwa na nani nani. Lakini popote pale utakapokwenda, hii ya 92 haonyeshi aliyeiandika. Inaonyesha hii ni zaburi ambayo iliandaliwa maalum na wana wa Israeli kwa ajili ya kumuinua Bwana wanapoingia hekaluni. Kwa hiyo ilikuwa ikiimbwa kila, kama hapa ambavyo sijui kuna wimbo ambao huwa ni kila Jumapili lazima uimbwe katika AIC, Baba Mwana, nadhani labda ndio hiyo. Yaani ni wimbo lazima iimbwe, ni kama pambio ambalo lazima liimbwe. Hakuna Waisraeli wangeingia kwenye hekalu wakatoka bila kuimba hili. Kwa hiyo Zaburi ya 92 ukiisoma imesheheni mambo mazito mazito sana. Yaani ni mahubiri yanayojitosheleza ukisoma toka mwanzo mpaka mwisho. Maana mwanzo wanazungumza juu ya kumshukuru Bwana. Kama sisi leo tunaanza mwaka mpya, tuzungumze juu ya kumshukuru Bwana. Lazima anasema kila Jumamosi walipokutana kwenye sabato yao walikuwa wanamshukuru Bwana na kuliimbia jina la Bwana na kutangaza rehema zake asubuhi. Asubuhi wanatangaza rehema na usiku wanatangaza uaminifu. Asubuhi rehema, yaani wameamka kwa huruma tu, maana wengine wamefariki usingizini. Kwa hiyo kwa huruma tu, maana rehema ni huruma.
Kwa huruma tu za Bwana. Kwa hiyo akiamka azungumze huruma ya Bwana, maana kuna wengine wamevamiwa na majambazi, wengine wamevamiwa na wezi usiku, wengine wamefariki, lakini kwa huruma ya Bwana, kwa neema. Kwa hiyo kunapokucha asubuhi, watu wanazungumza, wanashukuru neema ya Bwana, lakini jioni au usiku wanatangaza uaminifu. Maana yake wamepita huku na huku, Mungu amewaepusha. Wamekwenda makazini, wamekwenda kulima, wamekwenda wapi, kila mara wametembea, walikuwa safarini. Kwa hiyo inapofika jioni, usiku, wanatangaza uaminifu kwamba hakika Bwana umekuwa mwaminifu, acha nikalale salama usiku huu. Na akilala haelewi kinachoendelea, anapokuja kuamka anasema kwa kweli Bwana ni huruma zako. Kwa hiyo walikuwa wanaimba, wanashukuru, wanamshangilia Bwana. Hii ndio Zaburi ya 92 na utajiri wake. Kwa hiyo na sisi tunaungana na mwandishi wa Zaburi na Wayahudi hawa waliokuwa wakiimba kila kusanyiko hekaluni, wanamwimbia, wanaanza na kumshukuru Mungu, na sisi tumshukuru Mungu sana. Mwaka huu ulikuwa mgumu kwa wengi, lakini umekuwa na baraka kwa wengi. Katika dunia nzima imehangaika na tatizo la korona. Tumehangaika hata sisi hapa. Nakumbuka ile siku ya kwanza tulipojaribu ile ushirika mtakatifu ilipokuwa patashika. Mmekaa pale, unachukua kijiko, mwingine ameshasahau analeta mkono, alafu ukitoka pale anarudi anatakia akatumbukize si kwenye ndani ya maji, na katibu alikuwa very sharp mahali. Unaona jinsi ambavyo tulivyokwenda, lakini uaminifu wa Bwana unazidi kuonekana, unazidi kuonekana. Kwa hiyo tumepita, hatuna budi tumshukuru Mungu. Kwa hiyo kwa kweli na mimi naungana na wote kwamba tunapoanza mahubiri, tunapoanza ibada, tunapoanza kusanyiko letu, tuanze na shukrani kwa Bwana. Ametutendea mengi. Wenzetu wengi wametuacha, wametangulia mbele za Mungu, lakini sisi tupo. Tena tumepita labda in a hard way, lakini tumepita. Lazima tumshukuru Mungu. Hilo ni jambo la kwanza kabisa ambalo ninapenda niliseme. Lakini la pili ni kwamba mahubiri na mafundisho ya mchungaji tulioanza nayo kwenye Krismasi mpaka tunamaliza mwaka, Bwana. Na maandiko yanasema Bwana anakuja anafanya makao yake ndani. Lakini akaendelea kutuambia kama Emanueli amekuja yuko pamoja nasi, ni lazima tuwe na ushirika naye, maana anaweza akaja tusishirikiane naye. Kwa mfano mtu aje hapa anaanza kupiga keyboard, anapiga tu vinginevyo, hata hamtaimba, anaimbeni sasa, hamtaimba, mnamsikiliza tu. Na hata Yohana alisema alikuja kwa walio wake, lakini hawakumpokea. Kwa hiyo kuja kwake ni ili tudhihirishe upendo wa Mungu. Lazima tuwe na ushirika naye, lazima tufanye kazi pamoja naye, lazima tushirikiane naye. Na akatuambia kwamba kama tutashirikiana naye kuna matokeo ya ushirika huo. Tukafundishwa hivyo, kuna matokeo ya ushirika huo. Tumefundishwa vizuri sana, sitaki kurudia. Na mwisho akasema kama tunashirikiana naye na matokeo ya ushirika sisi na yeye tumeyaona, tunajenga urafiki na yeye. Mpaka tukaimba na wimbo Yesu kwetu ni rafiki. Tunakuwa, Yesu anakuwa rafiki yetu. Hebu jiulize, Yesu kuwa rafiki yako sio jambo dogo, sio jambo dogo. Mimi kuna bwana mmoja alitaka niwe rafiki yake, lakini sikuwa na nia. Alisikitika sana. Kumbe kuwa marafiki, kumbe mtu akitaka uwe rafiki yake Kumbe ukionyesha huna interest, kumbe mtu anaumia. Nataka tushirikiane, tufanye nini, tufanye business pamoja. Hajafurahi, hajanikasirikia, lakini hana furaha na mimi. Unamuona tu kwamba huyu mtu hana furaha na wewe, si ndio? Sasa hapa Yesu, kwa mtiririko wa Yesu Emanueli, anakuwa rafiki yetu, na tukaambiwa akiwa rafiki yetu tukajifunza mambo mengi. Tukimwomba anatusikia, tukimuita anaitika, maana ni rafiki yetu. Alafu akiwa rafiki yako hutamuogopa, unampelekea shida zako zote. Eti rafiki yako utamficha kitu? Sasa baada ya hilo kuna moja ambalo mimi mchungaji namuongezea pale sasa, la tano, ndio mahubiri ya mwanzo wa mwaka. La tano ninaloliongeza pale, akishakuwa rafiki yako hukupanda nyumbani mwake. Hupandwa, Mungu hutupanda ndani ya nyumba yake na sisi hustawi katika nyua zake. Tusome Zaburi sura ya 92 mstari wa 13 na 14. Neno la Mungu linasema, waliopandwa katika nyumba ya Bwana husitawi katika nyua za Mungu wetu, watazaa matunda hadi wakati wa uzee, watajaa utomvu, watakuwa ubichi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Mungu anazungumza juu ya kutupanda katika nyumba yake. Kumwamini Yesu peke yake haitoshi. Waliomwamini Yesu na wakarudi nyuma ni utitiri. Wanaweza wakapanga foleni hapa mpaka kwenye geti kule. Kwa kumwamini Yesu peke yake hakutoshi. Kuna kitu ambacho kinazungumzwa hapa ambacho ndio fundisho langu la leo, kuunga kwenye mafundisho ya Mungu pamoja nasi. Mungu pamoja nasi, ukikorifai ukamwamini na ukamfanya kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ana kazi moja tu ya kukupanda nyumbani mwake. Na ili akupande nyumbani mwake, anasema hata kama utatoka nje kidogo kwenye nyumba, kuna ukuta, utakuwa ndani, utastawi ndani ya nyua zake. Nyua, mnaelewa maana ya nyua? Fence. Ha? Utastawi ndani ya fence yake. Ukipandwa ndani, kama ukipandwa kwa mfano, umepandwa ndani ya kanisa na geti lile limefungwa, huwezi ukavuka, maana hata kama ukitoka ule upako wa kanisa bado unao tu, mamradi uko ndani ya ua wa kanisa, uko ndani ya fence ya kanisa hili wake kwa ajili ya kondoo. Ukitoka nje hawezi akatoa uhai kwa ajili yako. Atatoaje uhai kwa kitu ambalo liko nje ya fence? Mimi nachunga na kulinda walioko ndani ya fence. Ndio maana akasema mimi ni mchungaji mwema. Mungu pamoja nasi, si tu kushirikiana naye, kufellowship naye, kutumika pamoja naye, kuwa rafiki yako. Na akishakuwa rafiki yako, anakupanda ndani ya nyumba yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Tunapomaliza mwaka, tunatakiwa tujiulizane sisi wenyewe, ndugu zangu, maana tunapopandwa, tuliopandwa kwenye nyumba ya Bwana, tuna mambo matatu ya msingi ambayo nitayaeleza kila moja kwa wakati wake. Nisipomaliza kwa sababu nimeambiwa na Jumapili nipo, Mungu akinipa uhai. La kwanza ni lazima wale waliopandwa watastawi katika nyua za Mungu, watakuwa ndani ya zizi la Mungu, Waliopandwa. Lakini kitu kingine, waliopandwa watazaa matunda hadi wakati wa uzee. Watazaa matunda hadi wakati wa uzee. Mchungaji mstaafu bado anazaa matunda. Msifikiri unapokuta amekaa tu pale, mnafikiri amekaa tu huyo mzee. Wewe ukajua huenda anakuombea wewe, huenda analiombea kanisa, yuko kazini. Watazaa matunda hadi wakati wa uzee. Nitaijadili hiyo, sio leo. Ya tatu, watajaa utomvu, watakuwa wabichi. Ukipandwa kwenye nyumba ya Bwana utajaa utomvu na utajaa ubichi. Sitalijadili leo, maana hilo linatakiwa hilo tu tuambizane hasa huu utomvu ni nini. Miti yenye utomvu mnaijua? Nitajie mmoja. Mnyaa. Mnyaa huo unakauka wakati wa jua. Nitajie wa pili. Chungwa. Fenesi. Fenesi tunda. Nataka ule mti uwe na utomvu. Ya. Mwingine kuna mti na kwa nini mnaukwepa? Papai hili lina utomvu, linakaa, haliumizwi na jua na ukame. Kuna jingine korosho. Kuna mti hata ukitoka tu pale unauona. Malangali. Yanaitwaje Kiswahili? Yanaitwaje? Malangali. Hayakauki. Piga jua, piga nini, hata mvua isiponyesha, yana utomvu. Sasa Jumapili usikose. Neno la Mungu linasema waliopandwa kwenye nyumba ya Bwana, waliopandwa kwenye nyumba ya Bwana hustawi ndani ya zizi, wakitoka nje hukauka, lakini huzaa matunda mpaka uzee wao, lakini hujaa utomvu, baki wabichi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Unapomaliza mwaka, ndugu yangu, umshukuru Mungu kwa vile amekupanda kwenye nyumba yake na unastawi ndani ya zizi lake. Umshukuru Mungu. Na unapomshukuru unamwambia nini? Mwahidi juu ya kuanza leo ukiwa ndani ya zizi na hautatoka, ili uendelee kustawi mchana kutwa, usiku kucha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Unapostawi ndani ya nyumba, ndani ya nyua za Mungu, katika zizi la Mungu, utalishwa. Mungu atakulisha, Bwana atakulisha, utalindwa dhidi ya pepo wabaya, dhidi ya ibilisi. Bwana atakutetea, atakulinda, utatunzwa, utazungumza na Mungu. Kama umepandwa kwenye nyumba yake, utazungumza na Mungu na utakuwa unayapata majibu ya Mungu. Hakuna pahala ambapo utaongea na kumdai Mungu asikulipe wala asikujibu. Haiwezekani. Jua uko nje ya fence. Bwana Yesu asifiwe. Jua uko nje ya fence, utaimarishwa, utanawiri, utaponywa na mtetezi wako atakuwa hai muda wote.
Maana umepandwa katika nyumba ya Bwana. Je, umemaliza mwaka ukiwa umepandwa ndani ya nyumba ya Mungu au haumo? Unajua kinyume cha kupanda huwa ni kibaya sana. Kinyume cha kupanda ni nini? Kung'olewa. Sasa. Unaweza ukapandwa na unaweza ukang'olewa. Isije kama mwaka ulioisha ulipandwa, lakini kwa sababu ya maisha ya kutokumtii Bwana, kutokumsikiliza Bwana, maisha ya uovu, ulishang'olewa. Upendo uhesabu mabaya, jana nilifanyia na kesho kutwa hivi asikubali. Hauhesabu mabaya, wamejaa upendo. Roho ni yule yule, anawaijilia kwa wakati, kukaa kwa pamoja na kuyatengeneza. Hiyo ndio waliopandwa ndani ya nyumba, ndani ya nyumba. Ninataka mwaka huu unapoanza upandwe ndani ya nyumba ya Bwana. Usiwe kikwazo kwenye idara, usiwe kikwazo kwenye kwaya, usiwe kikwazo kwenye hii ni nini? Praise and worship. Usiwe kikwazo kwa sababu umepandwa nje, umeng'olewa. Waache wenzako waendelee na safari ya kwenda mbinguni. Kwa nini unakuwa chanzo kikwazo? Ni manung'uniko kila kukicha. Why? Huyu Roho anagawanyika tu. Roho Mtakatifu ana vipande viwili. Kimoja Roho Mtakatifu nusu nusu shetani, hapo nyingine nusu nusu Mungu nusu Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu wa wapi huyo? Roho Mtakatifu ni mmoja na ana kazi moja tu, kuwarejesha Wakristo kumjua Bwana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya. Bwana asifiwe. Upandwe ndani ya nyumba ya Bwana ili upate kukua na kustawi ndani ya zizi la Bwana. Na Yesu anasema yeye yumo ndani ya zizi, ni mchungaji mwema. Ni mchungaji mwema, yuko tayari kutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo, na anasema ni mtetezi, atakutetea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Mahubiri ya kwanza kama kiongozi wa ibada alivyosema, hayo ndio ambayo Bwana ameniangazia. Mengine tutakutana Jumapili. Upandwe ndani, upandwe. Ukisha Yesu akishakuwa rafiki yako, Emanueli akishakuwa rafiki yako, haishi hapo, lazima akupande uote ustawi. Ukipandwa umedumaa, nalo ni tabu, hakakui, kichwa kigumu, nywele zinacheza hivi kama pamba, stunted, hakagrow. Kang'olewe tu kapelekwa nje ya zizi. Lazima ustawi ndani ya zizi la Bwana, ndani ya zizi la Emanueli. Bwana akubariki sana. Aliye tayari kuja hapa kuanza mwaka. Unajua ukiambiwa kuja hapa nafikiri wanakwenda wenye dhambi tu. Nimshukuru sana mchungaji siku ile. Tunataka tuanze. Yamkini ulikuwa umepandwa ukang'olewa. Yamkini ulikuwa hata hujapandwa kabisa. Unaimba tu lakini hujapandwa, uko nje kabisa. Hayumkini umepandwa na unastawi. Lakini tunataka tumwambie Bwana nini leo tunapoanza mwaka? Ndio ujumbe wangu wa leo. Unamwambia nini Bwana hata kama umepandwa? Unamwambia nini Bwana unapoianza safari hii? Umepandwa ndani, unataka uendelee kustawi, unataka yale mengine nikija wapi? Unataka ustawi, unataka kumwambia nini Bwana? Nataka kuanza mwaka, nataka nistawi ndani ya nyua zako, ndani ya zizi lako. Nataka nistawi, niwe na matawi, niwe kijani. Ha? Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Nani yuko tayari kuomba Leo tunaomba wote.